Inabeba maana kubwa sana kwa maana ya kwamba kwenda kutangaza vivutio mbalimbali, lakini kwenda kuenjoy maeneo mbalimbali yaliyopo katikati ya mji, kwani ni mbio ambayo inajumuisha vivutio mbalimbali ambavyo utakuwa unakimbia kwenye routes ambazo zinajumuisha vivutio mbalimbali vya utalii kuanzia katikati ya mji mpaka pembezoni mwa mji kuelekea Oysterbay, Masaki na kurudi. Kwa hiyo ni mbio ambayo imegawanyika katika makundi makuu matatu. Tutakuwa tuna umbali wa kilomita 21 ambayo inajulikana kama Absa 21 km ambao wadhamini wakuu ni Absa. Lakini pia tuna kilomita 10 ambayo wadhamini wakubwa ni Britam Insurance. Lakini pia tuna kilomita 5 ambayo inajumuisha watoto, lakini pia na wale watu ambao wana mahitaji mbalimbali ambao itakuwa inadhaminiwa na Alliance Insurance. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuambia rasmi kwamba tuko kwenye hatua za mwisho. Shughuli imepamba moto. Pale popote pale ambako mpo muendelee kujiunga, kwani siku ni chache na kwa spidi ambayo ipo ya registration tutakaribia kufika ukingoni. Kwa hiyo wakati ni sasa, jiandikishe kwenye umbali wa kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5 ili tuende tukajumuike kwenye sherehe hii ya kitaifa ya jiji la Dar es Salaam ambayo inakwenda kufanyika tarehe 7. Kwa mbali ya kwamba tutakuwa tuna shughuli mbalimbali hizo ambazo zinajumuisha mbio, lakini shughuli za kiburudani ambazo zitakuwa baada ya shughuli ya mbio ni kubwa. Kwa hiyo tumeandaa shughuli kubwa pale viwanja vya Mnazi Mmoja, lakini pia tunapenda kuhakikishia usalama wa kutosha, kwani Garda Security wako pamoja na sisi kwamba kuhakikisha usalama wako kuanzia kwenye route, chombo chako cha usafiri, wewe mwenyewe, na kama utakuja huku umeongozana na mtoto au na watu wenye mahitaji maalum, tuna hizo vitu vyote vimeandaliwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vyote vinaweza kuchukuliwa hatua tahadhari na kila kitu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tutakwenda kutoa namba za mawasiliano ambazo zitakuwa zinatumika kwa kiasi cha shilingi 35,000. Unaweza kujirejista kwa ajili ya kushiriki kwenye mbio za kategori zote, kilomita 10, kilomita 21 na kilomita 5. Kwa hiyo napenda kuchukua wasaa huu kuwakaribisha sana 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 ndugu waandishi wa habari, mtufikishie hii habari popote pale Tanzania waweze kushiriki kwenye shughuli hii ya mkoa wa Dar es Salaam.
Sisi kama Absa, cha muhimu kabisa na cha kwanza kilichotufanya tuwe wadhamini wakuu ni kwamba tunaamini kabisa afya ni mtaji, afya ni utajiri. Na kwa dhana hiyo basi tunajua kabisa kama ni mtaji na ni utajiri, tumeamini kwamba tunaweza tukawafanya wafanyakazi wetu nao wawe na afya njema, lakini vile vile wateja na jamii inayotuzunguka ijikite zaidi katika afya. Kwa ndio kitu cha kwanza kilichotufanya sisi tuwe wadhamini kuu katika mbio hizi, kwa sababu tunaamini kabisa mtu akiwa anafanya mazoezi, akiwa anakimbia, ina maana anajenga afya, na hapo hapo ndipo anapopata utajiri wake. Kwa hiyo tumedhamini hizi mbio za kilomita 21 kwa dhana hiyo ya kwanza. Lakini mwenzangu vile vile amezungumzia kuhusu jiji la Dar es Salaam na vivutio vyake. Tunaamini mbio hizi zitaenda zitaamsha sana watu wajue tuna vivutio vya aina gani hapa Dar es Salaam. Tukianzia hiyo route, ukiangalia kwamba inapita paka kwenye daraja letu la Tanzanite, ni kimoja kivutio kikubwa sana ambacho tumekipata hivi karibuni. Kwa hiyo ukiachana na hilo, vile vile tumeangalia ni namna gani tunaweza tukasupport jamii. Baada ya mbio tunategemea kwenda hospitali Mnazi Mmoja pale, vile vile tukiungana na Runners Club kutoa baadhi ya vifaa ambavyo vitasaidia magonjwa yasiyokuwa ambukizi. Kuna vifaa ambavyo tutavikusanya tutavipeleka pale. Hiyo yote inaangalia kwenye afya na kuhakikisha kwamba inajikita kusaidia watoto wenye hayo magonjwa. Kwa hiyo kama Absa tunasema tumejiunga na Runners Club, na kwa bahati nzuri tumepata jina kwamba hii mbio itajulikana kama ABSA Dar City Marathon, ambacho ni muhimu sana kwetu sisi kwenye benki kuonekana kwamba tunasaidia jamii, tunasaidia wateja, lakini vile vile tunasaidia wafanyakazi ambao tuko nao. Sisi kama Absa, wafanyakazi ambao watakimbia ni zaidi ya 200 ambao wako tayari kukimbia, lakini vile vile tuna wateja ambao wako kwenye klabu yetu ambao tunaita Absa Health Club, nao wamejiandikisha kukimbia mbio hizi. Kwa hiyo tuna mshamsha kubwa sana kama Absa kuhakikisha kwamba tunamgusa kila mtu ambaye anataka kukimbia na anaweza kukimbia. Basi kwa hayo machache ningependa kuwakaribisha watu wa register, kwani ni mbio ambazo zinaenda kukua. Hii ni mara yetu ya pili tunakuwa wadhamini, lakini ni mara yetu ya kwanza kuwa wadhamini wakubwa. Mwaka jana tulikuwa wadhamini wadogo.
Lakini mwaka huu tumejikita kabisa kuwa wadhamini wakubwa kwa kuona kwamba ni mbio ambazo zinaenda kukua, ni mbio ambazo zinaenda kusaidia wateja, wafanyakazi na jamii.
Tunafurahia sana pia hata kuwa hapa pamoja na Dar City Marathon na ABSA Dar City Marathon. Hii ni awamu yetu ya pili tukiwa pamoja na marathon, na kwa hilo tunasema kwamba na sisi pia tunafurahia kuwa pamoja na Dar City. Kwa kuongeza ni kwamba sisi Britam Tanzania, Britam Insurance Tanzania tunatoa huduma mbalimbali za bima, lakini moja hapo ni bima ya afya. Na kwa hilo sisi tunajumuika pamoja na Dar City Marathon tukijua kwamba na wenyewe wanatoa support kubwa katika kuhamasisha afya ya community yetu huku Tanzania. Ni muhimu sana sisi tukizingatia kwamba afya yetu ya sasa hivi itatusaidia hata huko mbeleni katika uzeeni. Na kwa hilo sasa na sisi pia tunasema na hata Britam Insurance Tanzania tuko pamoja na Dar City Marathon tukiunga mkono. Na pamoja na hapo sisi pia hii ni awamu yetu ya pili kama nilivyosema kwamba hii ni awamu yetu ya pili tukiwa hapa pamoja na Dar City Marathon. Tumefurahia kwamba mwaka jana watu wengi waliweza kuja kutuunga mkono, na mwaka huu tunahamasisha wote pia muweze kuja kutuunga mkono, tukizunguka huku mji wetu wa Tanzania, huku mji wetu wa Dar, na tukiendelea kufurahia mji wetu wa Dar. Lakini pamoja na hapo tunafurahia kwamba hata pamoja na tukimaliza na hii marathon yetu tutakuwa tunaenda kusaidia katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Na kwa hilo tunaomba tu wengi wote muweze kuja kujumuika pamoja nasi katika tarehe 7 Mei Jumapili, na tutakuwa pale pamoja na wafanyakazi wenzetu, tutakuwa pale pamoja na wafanyabiashara wenzetu mbalimbali. Na sisi pia tunafurahi kuwa pamoja nanyi katika siku hii. Asante.
Alliance Life Assurance ina dhamira moja, uwajibikaji katika jamii. Kwa hiyo hii ABSA Dar City Marathon ni moja ya uwajibikaji katika jamii. Kwa maana Alliance tunaamini afya ni msingi bora kwa wafanyakazi, kwa jamii. Kwa hiyo tuliungana na Zerana kwenye hii ABSA Dar City Marathon kwa sababu ya kuimarisha afya moja, kwa maana mbio ni moja wa msingi wa kuimarisha afya, na pili kwa sababu hii ni afya na kauli mbiu yetu huku ni tukitoka hapa tunaenda Mnazi Mmoja kwa ajili ya kusaidia vifaa kwa magonjwa yale yasiyoambukiza. Kwa hiyo tunaamini mbio ni moja ya, ukifanya mbio maana yake afya yako itakuwa njema na utaepuka na yale magonjwa yasiyoambukiza. Pili ni kuwajibika pamoja kutangaza vivutio vya Dar es Salaam kama wenzangu walivyotangulia na kusema kwamba tukikimbia huko njiani kuna baadhi ya vivutio ambavyo viko Dar es Salaam, pia tunafurahia kujiunga kwa pamoja na tuko pamoja. Tunasisitiza sana wateja wetu, wafanyakazi wetu pia watashiriki. Tuko zaidi ya wafanyakazi 100, wote watashiriki katika ABSA Dar City Marathon. Kwa hiyo tunaomba na wengine kwa kuhamasisha wajiunge na mbio, kwa sababu mbio pia ni afya.